Aliyekufa ni mama yangu. Wewe hapa ni mjukuu kwa aliyekufa.
Na huko zimeagizwa milioni 2 shangazi. Zote ipo nazo kaka.
Nitoe tu pesa nimpe tu mtu awe anaziendesha.
Kaka bado hujaridhika tu.
Una mawazo ya kishetani. Basi fanya hivi.
Msiba ule baba mdogo umefanyika hapa nyumbani kwako.
Tulia! Tulia!
Kaka, ikiwa kama utakataa ile sio kama msiba wa mama usifanyike nyumbani kwangu. Basi kaka mimi nitakuacha, ulilie hapa nyumbani kwako, mimi nitakwenda kulia nyumbani kwangu. Basi.
Tulia! Najua kwa nini mzee wangu. Tulia!
Pesa zote anazo yeye.
Ngoja kwanza sasa huyu anataka kulikoni sisi tuhuzunike tulie. Tu tunapiga hesabu za hela tu.
Mpe
Tu tunapiga hesabu za hela kweli? Kweli?
Daftari nataka simamia yeye. Kaka Mashaka hataki kuachia daftari.
Mimi siwezi nikaachia daftari. Lakini la msingi tu hapa watu wale basi.
Kuna kauli moja nimeanza kuwaambia kwamba pesa mwanaharamu.
Hizi ni hela.
Nikienda huko kila mtu anakuongelea wewe mzee wangu.
Siwezi nikampa ba mdogo sababu mkubwa daftari mimi.
Kwa wewe ba mkubwa muamini.
Pesa kama pesa zinafanya watu kugombana.
Kaka Mashaka ameagizwa milioni 2 jana kwa ajili ya msiba wa mama.
Ziko wapi? Ziko wapi? Baada ya msiba, jiandae kumuoa yule mwanamke, mlete hapa.
Kwa hiyo usitegemee kwamba mwana Ulda ataweza kuolewa na Koso.
Nilijua tu nahifadhi hela hizi ili kesho nije kuoa kwa hela za msiba. Mzee wangu mimi siwezi kuoa kwa hela za msiba.
Mwisho wa siku tutaonana vibaya.
Na usubiri huo ubaya. Zile bado ni pesa za familia.
Ni kweli mimi ni mjamzito. Koso, unajua ni wanaume wangapi ambao nimekataa kwa sababu yako? Sitaki unitafute.
Hulda. Shangazi huyu asingepona.
Usinitishe kaka.
Na yote ni sababu ya kiburi chake. Sasa nitakuonesha kama mimi ni mkubwa wako.
Sawa.
Ujinga wewe. Sisi nikukataza mimi nikwambia nitakuoa, nitakuwekea mahali lakini usipande ujauzito. Alafu unakaa huku nyuma ya nyumba kuangalia watu ambao wanaenda chooni.